Ah, oya vipi?
Mwanangu.
Oya ngoja. Good. Mazingira ya kuoga ni?
Ah, kuoga wapi? Nataka nisafishe safishe tu hapa kwanza mazingira.
Basi mimi nimekaa pale mtaani nikasema yao.
Ah.
Nije nipoe hapa mwanangu.
Mimi nimeamka na usafi tu, yaani nataka nisugue hii nyumba.
Ah, Ila mambo ya usafi ndio inavyotakiwa, na si unajua mtu ukiwa peke yako. Ukiwa peke yako ukisema uteleze tu one time moja, unajisahau.
Kabisa kaka. Kabisa ndugu yangu.
Unajisahau bwana, mwanaume mazingira.
Kabisa. Sema bora ulivyokuja tunaweza tukasaidiana.
Fine. Fine.
Kusugua sugua na nilile.
Alafu kwani? Alafu msosi.
Msosi si ule ule ugali au unataka nini?
Hapo sawa. Ah, yaani kama msosi upo fresh. Mimi najua kulipa wewe huwezi kunilipa, ila kama tunafanya usafi hapa msosi upo.
Ah, nanga. Yaani kumbe ulikuwa unataka tufanye kazi nikulipe tena.
Ah ah, ndio maana nikasemaje, yani badala ya hapo kwa sababu tunaenda kuchokoza njaa.
Ah.
Kama kitu kinatoka hapo utawala. Hilo jambo jema hilo.
Haki ya Mungu, ndugu yangu kwa kula kula tu. Ah, nimekupigia saluti.
Au unaanza kunisimanga.
Ah, hamna. Sababu tu ni yani nilitegemea sijui utaniambia nini, unaniambia habari za kula tena. Yaani
Si ndio? Kwa hiyo umeanza kunisimanga.
baridi mwanangu aishi. Vipi lakini?
Ah, wa fresh ni juzi kati nilitembelea nani kule Tabata.
Ah.
Nienda Tabata pale kuna duka moja wanauza vitu vikali.
Ah, Tabata.
Kuna duka fulani hivi liko Bima hapa. Kona tu ya Bima ile.
Vitu vikali.
Au panaitwa Mr. Trouser.
Tatuzo wanauza nini mwanangu?
Nguo,
Ah.
majinzi, kadeti, pensi kali, maflana. Mwanangu laba kali, sendo kali, kepu kali.
Mambo ya mitupio.
Oya. Yaani wale, sema pale sasa mimi nyingi nilizoziona pale za kiume.
Ah, wanawake hamna.
Mimi nimeona pale viatu vya kiume, yaani nguo nyingi za kiume, kila kitu cha kiume pale nimekiona.
Alafu hata ujue siku hizi hawa wanawake waliokosa shepu sasa hivi si wanajikuta wana drip, yaani wanavaa nguo za kiume.
Amna sio kukosa shepu. Ile sio kukosa shepu.
Wale wanakuwa na matatizo gani?
Unamkuta wante mmoja mtu ana shepu lakini bado anavaa kiume. Yaani automatically tu dunia imechange.
Ah, wanavaa sana nguo za kiume.
Umeona? Yaani kipindi unasema wanavaa sana nguo za kiume, watoto wa kiume wanavaa sana nguo za kike, wakiamini uswaga.
Ah. Siku hizi.
Sio unakuta mtu anakula kitopu kabisa, crop top kabisa, mtu kala afu anakuambia swaga.
Ah. Hao sasa wametoka.
Sasa unamkuta mtoto wa kiume kikoti kimeishia humu. Wewe unataka kuniambia nguo ya kiume hiyo?
Ah.
Nguo ya kiume?
Kumbe basi ulimwengu umebadilika. Mimi nilikuwa naona wanawake
Unamkuta mtoto wa kiume ana kipini fulani hivi.
hao nimewaona.
Unyama. Ala. Sasa hivi wameenda mbali wanapiga mpaka hapa. Sasa hivi wanaume nao wanakuwa kwenye ulimi wana vipini. Sasa sijui atakawagundue nini.
Udadeki.
Kwa hiyo vitu vimebadilika yani.
Kwa vice versa, wanavaa huko wanavaa vya huku.
Wanawake wanatamani kuwa wanaume, wanaume wanatamani kuwa wanawake. Ndio maana unaona hata hawabadilisha jezi wako wengi siku hizi, alafu fresh tu. Tofauti na mara ya kwanza. Sasa hivi fresh.
Kabisa.
Ila mimi ninachoamini hivi vitu vinawezekanika, yani kama kuzuiwa hivi vinawezekanika bila hata kupigizana makelele.
Ah, sasa watu ndo washajitoa, yaani wengi washajitoa, sasa utafanyaje?
Yani sisi chimbuko tunalijua. Na chimbuko hivi linajulikana. Sio, unanielewa? Sasa hivi mkubwa ndevu, mdogo ndevu.
Dogo ndevu.
Hiyo ndo changamoto. Yaani mdogo anajua, mkubwa anajua. Sasa utamuelekeza nani?
Shida ipo hapo.
Sababu unajua kabisa tamaa inakupeleka wapi. Kwa sababu huwezi ukawa na tamaa unapenda vitu vya watu bila wewe kuwa fighter. Ina maana unaenda kuupoza clean sheet unauza. Kama anavyojisemeaga Mkumusi.
Watu wanakupambania.
Sasa unakuta wewe una hili wala lile, rafiki yangu, mtu anakwambia tu gari lipo hapa. Gari lipo, gari lipo vipi? Gari linaokotwa. Sio kuna mtu kaenda kuokota gari bwana.
Au eti kuna nyumba njoo kae hapa, wewe chukua tu.
Njoo kae tu hapa free.
Ah.
Wewe acha tu. Yaani kuna vitu vingine.
Mtu hujamfanyia chochote anataka akupe.
Sema unajua mwanangu, nyumba hii nayo imepoa hii. Sasa hivi hapo ungekutana na vitaalamu fulani hivi angekuwepo mwenyewe.
Ah.
Wasema yule nani kwa mzungu yule?
Ah, nani yule binti yule?
Ah, yule alikuwa mzungu sana mwanangu, alikuwa mzungu sana.
Mzungu wapi bwana?
Serious nakwambia alikuwa mzungu sana, ule ukweli ukweli tu alikuwa mzungu.
Wewe.
Ujui ya nyuma ya pazia
Oya, ndo nakuja kukumbuka nimekutana naye jana juzi.
umekutana na
Ai, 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 ai. Oya.
vai.
Oya.
Umekutana naye wapi?
Maeneo ya Sheli.
Sheli.
Maeneo ya Sheli ile kona kama hujakuja kuja huku. Kuna Sheli pale.
Wow. Ya.
Ai.
Maskini anazulula tu ovyo ovyo. Kama namuona hapo vumbi lilivyomjaa miguuni. Yaani mimi najua, mimi nilijua yule lazima apate tabu. Kwa sababu kitu kimoja, mtu unaangalia ulipotoka kupoje. Ujue mimi wakati anaondoka hapa nikamwangalia nikaona huyu mwanamke huyu kalagabao na acha aende, na anapoenda huko atajuta. Kwa hiyo usishangae labda kama umemkuta yupo kwenye mazingira mabovu na anazurura kwa mguu, si unajua? Sheli pale sheli kwa hivi si ndio kwenye ile baba vumbi unaopitia huku na kuja nyumbani. Ah, huyo kachakaa. Kachakaa vibaya mno na ninahisi sasa hivi ana vipele vingi kwa sababu alikuwa anapenda kutumia tumia sana losheni za bei. Unajua losheni za bei afu ukikaa sasa ukakosa vile vitu, lazima uwe mbovu. Wanawake mimi sinawajua, lazima awe mbovu. Na yule sasa hivi kashakuwa ex, tena ex wa maana, kunguru. Yaani yule namfukuza kweli kweli. Unaijua ile fukuza kunguru ndio yule sasa. Ah!
Wewe una ushe kukutana na Mwarabu wa kike, Mwarabu wa kike, Mwarabu.
Ajaribu kunisogelea yule. Mwarabu wa kike. Mwarabu nawaonaga.
Ushe kumkaribia hivi Mwarabu wa kike, ushe kumkaribia hivi Mwarabu wa kike.
Ila yule sasa ukaa naye karibu.
Yani hivi hata hivi, hata kusimama hivi, hata labda mlikuwa mnasubiria kitu foleni.
Hiyo mara moja fulani ilikuwa Kariakoo.
Vipi kuhusu mnukio?
Ah, wewe wana marashi wale. Sasa ndio yule kuna kipindi alikuwa anapenda nani Nyeupe.
Rangi, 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 mbona kama na rangi mbili?
Rangi mbili. Wanakuwaga upe upe fulani.
Basi.
Yule lazima amepauka. Yaani mimi nilijua atapauka tu.
Nimekutana.
Ehe, alikuwa nani na kifurushi gani?
Yeye hakuwa na kifurushi.
Ah, tembeza mboga.
Yeye alikuwa anajaza, yuko Sheli pale anajaza mafuta. Sio kwamba anafanya kazi Sheli.
Ah, Kidumu. Yaani mtu shida aenda kuchukua mafuta hata sheli.
Sio mafuta hata, alikuwa anajaza kwenye gari yake. Alikuwa ana range moja hivi spoti namba hii. Oya, ogopa, ogopa, nyeupe hivi.
Vaa.
Mimi sasa nimeshangaa nasikia baby, baby, huyu anaita baby baby nani? Sasa kugeuka hivi mimi muda huo sasa si niliingia Karume kwenda kupwenti. Nikapointi ndula kadhaa. Sasa narudi hivi nimeshika mkononi, nikajua atakuwa wateja hivi. Sasa kugeuka naona sauti inatokea kwenye renji. Oya.
Wewe nanga wewe ulikuwa mzima hujalewa.
Ndio nikasogea sasa pale. Nakwambiaje? Jana, yani nimejisahau kidogo jana. Ndio nikaingia sasa pale kwenda kuangalia huyu nani bwana we anatoa miwani vai huyo hapa msusi.
Vai huyo.
Baby nimekumisi sijui nini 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 nini. Mimi si nikupanga kipengele cha kodi. Nilikwambia tena mimi kwamba nina shida nayo.
Ah.
Yeye 400.
Kakupa.
Yaani kafanya hivi. Aje hesabu, mimi mwenyewe nilipochukua tu nikasema sile tu Kiswahili kaika mfukoni, nimeenda kuhesabia nyumbani 480.
Yaani vai bana. Kwa ane yupo
Alafu kumbe sasa hivi yupo hapa. Yupo hapa sasa hivi. Mimi si ndo mara kwanza alisema kwamba alikuwa yuko zake Marekani sijui.
alienda hadi Marekani.
Kakaa sana Marekani, ana kampuni hapa sasa hivi anajishughulisha na mambo ya decoration.
Hebu namba yake maana yule bana yule. Hebu namba yake hapa tu. Jamani, tumcheki. Bwana.
Namba sikupe bwana. Namba sikupe bwana je.
Nanga umesikia? Yalopita si ndwele. Wewe nipe mimi namba yake afu mimi nitajua nawasiliana naye.
Tufanye usafi, tufanye usafi, tufanye usafi.
Wewe namba yake unayo au?
Namba sina mimi kaniga hela tu hajaniga namba. Afu le ex kunguru. Yule kunguru ulisema atakuwa na mape. Sema kasema kuna nani, kuna sehemu Mlimani City. Kama hujafika pale Mataa ya Mwenge. Maeneo ya hivi kulia hivi ukiwa unatokea daraja la Mfugale huko. Pale na kuna sehemu ana yadi ya magari.
Wewe na namba yake hauna.
Mimi namba yake sina tu. Tufanye usafi. Njoo tufanye usafi. Haya maji tunaenda kuyamwagia hapa.
Yaani umesikia? Kuna watu wa kuita kunguru.